DJ SEVEN ameshindwa kujizuia kabisa, akaamua kutoa ujumbe kwa Harmonize pamoja na aliyekuwa mpenzi wake ambaye anajulikana kwa jina la Posh Queen. DJ SEVEN aliweza kuchapisha ujumbe ambao ulionekana kwamba ni dongo la moja kwa moja kwenda kwa Harmonize, lakini pia na mpenzi wake wa zamani ambaye ni Posh Queen. Hii ilikuja baada ya wawili hao kuonekana wakiwa sehemu wana enjoy maisha, wanakula bata, huku mwanadada akiwa anashushia kinywaji cha safari. Hivyo blaza wetu DJ SEVEN akaweza kushusha bonge la ujumbe huku likiwa ni kama dongo akapiga wawili hao. Katika ukurasa wake aliweza kuchapisha maneno ambayo yanamwashiria kwamba yeye wasimuhusishe tena, lakini aliweza kuchapisha maneno ambayo au ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: "Stop tagging me those nonsense. Waambieni waende hata Maldives au Santorini, hapo Slipway wamwachie Shilole na wafanyakazi wake walikuwepo hapo juzi." Hayo yalikuwa ni maneno ambayo yalichapisha DJ SEVEN kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hivyo wengi kuamini kwamba DJ SEVEN bado anaumia, lakini yeye mwenyewe ameonyesha kwamba wasimuhusishe tena kwenye huo ujinga kwa kuwa ameshatoka huko. Lakini sehemu ambayo alikuwa anakula bata Harmonize pamoja na mpenzi wake ambaye ni Posh Queen ni sehemu ambayo hata Shilole na wafanyakazi wake walienda. Hivyo DJ SEVEN kuona kama ni sehemu ambayo ni ya kawaida sana, mtu yote anaweza kaenda, hivyo kuwataka waende sehemu nyingine ambazo ni zina hadhi tofauti na hapo ambapo hapana hadhi. Hiyo ilikuja baada ya kuwahusisha Shilole pamoja na wafanyakazi wake. Huyo ndio DJ SEVEN ambaye alikuwa ni DJ wa Harmonize zamani.